Matendo ya Mitume 8:12.
Meko ma Atũmwa 8:12.
Tusome kwa Kikamba.
Eka tusome na Kikamba.
Aha.
Biblia yasya, indi meetikila Vilivu aitavany'a ula ũvoo mũseo wa ũsumbĩ wa Ngai na syĩtwa ya Yesu Klisto, mavatiswa aũme na aka. Na Simioni nake mwene nĩweetĩkĩlile na avatiswa, ekalaa vamwe na Vilivu na akiona syama na mavinya manene ala meekiwe aseng'a.
Asega. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Simeoni
Simioni
alikuwa mganga mkubwa sana Samaria.
ethia mundu mwe munene muno kuya Samaria.
Alikuwa ameshangaza watu wengi kwa uganga,
Aseng'etie andu aingi piu kwa uwe.
kwa sababu alikuwa na uganga ile inatenda miujiza.
Nikwitha aina uwe ula wekaa maundu.
Na Biblia inasema wakati Filipo alienda akahubiri Samaria
Biblia yasya atii, Vindela Vilivu waendie atavany'a ku Samaria
na watu wakasikia injili ya Bwana,
na andu meew'a ũvoo wa Ngai,
yule mganga pia naye akasikia injili,
mundu mwe usu onake eew'a ũvoo amua no atangiiwe.
akaamua kuokoka. Na alipoamua kuokoka,
Nela wamuie kutangiwa
watu walipokuwa wakibatizwa,
andu ila mavatisawa onake avatiswa.
hata yeye akabatizwa. Alibatizwa kabla
Avatisiwe mbee ya utangio.
ya wokovu. Ni hatari kwa mtu
Ni mpanga kwa mundu
kubatizwa akiwa na wokovu ndani yake.
kuvatiswa tena utangio nthini wake.
Na ndio tulisema ubatizo unaleta kumuogopa Mungu.
Na niyo twaisye kana ubatizo wetae kumukia Ngai,
Lakini ukibatizwa kama hujaokoka,
indi wavatiswa te mutangie
ni the same na kuoga tu.
no undu umwe na kuthamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Simon amekuta foleni watu wanabatizwa,
Yu Simioni niwethia andu maivatiswa,
akaingia kwa laini ya ubatizo,
alika musalini wa ubatizo abatiswa
akabatizwa, na akawa anakaa pamoja na Filipo.
na ethiwa wangali imwe na Filipo na methiwa maikala vamwe na Filipo ni mubatise,
Wanakaa pamoja na Filipo. Amebatizwa, lakini ndani yake hakuna wokovu.
indi nthini wake vai utangio.
Kumbuka kile kinafanya tuogope dhambi
Lilikana kila kitumaso tukia nai
si kwa sababu watu wanatuona, ni kwa sababu tumeokoka.
ti kwithia andu ni matwene, ni kwithia twiatangie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu watasema chochote kiko ndani ya vichwa vyao,
Andu makasi chonde kila ki akili ni sio, indi ni kwithila wi mutangie ukakia nai,
lakini so long as umeokoka, utaogopa dhambi, hautaogopa juu ya watu, utaogopa maana unamcha Mungu.
ndukakia nundu wa andu, ukakia ni kwitha numukia Ngai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Philip ameamua kukaa na mtume, lakini hajaokoka.
Indi Filipu amua kwikala na mutumwa Ngai, indi ti mutangie, ni mbanga muno piu
Ni hatari sana kukaa karibu na mafuta na hauna Yesu ndani yako.
kwikala vakuvi na mauta na kwina Yesu nthini waku ni mbanga nene piu kwitha kanisani wa kiveva na ndwi mutangie.
Ni hatari sana kuwa kwa kanisa la kiroho na haujaokoka. Tunasema wewe ni silaha ya shetani, kwa sababu utatumiwa na maroho kuumiza wenzio, utatumiwa na shetani kuumiza wenzako.
Twasya ati we wi mũio wa kaũ wa Satani, nĩ kwitha ũkatũmwa nĩ maveva kuũmĩsya ala angĩ, ũkatũmwa nĩ Satani kuũmĩsya anyanya nĩ mbanga mũno kwĩkala kanisani vala vakwĩtanĩswa na Ngai na ndwĩ mũtangie,
Ni hatari sana kukaa kanisani mahali kunaitanishwa na Mungu na haujaokoka. Wewe ni kifaa ya kishetani.
we wĩ mũio wa Satani.
Kama shetani anataka kupiga wamama, wewe ndiye atatumia, maana wewe ndiye silaha yake.
Ela Satani akenda ũkũma mama, we niwe ũkũtũmĩa, nĩkwĩthĩwa we niwe mũio wake wa kaũ.
Kama anataka kuvuruga wamama, kama anataka kuvuruga kanisa, anatumia wewe.
Na ela wenda ũkima, ela enda ũkima kanisa akũtũmĩa we mbanga mũno vyũ.
Ni hatari sana. Ambia mtu ni hatari.
Tavya mũndũ nĩ mbanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio wewe mundu aunene tuisenga kweli ngania nene tu no mutangie kweli. No mutangie Ũsu nĩ mũndũ wĩthĩĩte vau nĩ kĩvaa kya Satani.
Nĩw'o.
Na nĩwaĩlĩte matukũ ala wĩkalĩte na waendanie na mũndũ, ũyelewa hii ni chombo ya kishetani.
Ũũ nĩ
na unaondoka.